Kwa miaka na mikaka, safari za ndege za moja kwa moja hadi Marekani zimesalia kuwa ndoto na matarajio, ila sasa huenda ndoto hiyo ikatimia mapema mwaka ujao, kwani taifa la Kenya na uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta zimetimiza viwango vyote muhimu kuwezesha safari hizo.
We anticipate that the KQ will be flying to the US on about April 2018.
Kwa mujibu wa Waziri Macharia, tayari kampuni ya Kenya Airways imewasilisha maombi kwa halmashauri ya uchukuzi wa angani ya Marekani kupata vibali vya shughuli hiyo, cha msingi kikiwa kibali cha kutumia anga ya Marekani na ndege za Kenya kutua nchini humo.
And so that's the fundamental one. If you don't get that one, don't bother to apply for the rest. Like the air service agreement and the air service license, air operating license, all those ones are secondary.
Serikali ina imani kuwa kampuni nyinginezo kama vile Delta Airlines zitafufua azimio la masafa hayo marefu hivi karibuni. Aidha, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta umekamilisha ujenzi na mikakati ya kuruhusu operesheni za moja kwa moja kati ya Nairobi na miji ya Marekani.
We have a final assessment of Jomo Kenyatta Airport for what we call the point of last departure, which will be done in October this year. And this is purely on security matters.
Iwapo utaafikiwa, mpango huu unatarajiwa kuboresha shughuli za kibiashara na utalii kwa wadau, sawa na kustawisha Kenya kama kituo imara cha biashara na uchukuzi wa angani katika kanda hii. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.